Tumwimbie Bwana. Mimi kwa majina naitwa Julius Anthony Mlolere. Mimi ni makamu mwenyekiti wa kwaya Mtakatifu Cecilia, pia ni mwenyekiti wa parokia Ukwakata na ni mwenyekiti wa Ukwakata dekania ya Segerea. Nipo hapa kwa ajili ya kueleza tukio ambalo tunaliendea kama parokia ya Mtakatifu Clara Mongola Ndege. Huwa tuna Ukwakata Day. Kwa hiyo wiki inayofuata ni wiki ya Ukwakata Day. Kwa hiyo napenda kuwajulisha nini kitafanyika katika hiyo wiki ya Ukwakata Day. Katika wiki ya Ukwakata Day huwa tuna mambo mengi tukihusisha michezo mbalimbali, uimbaji na vitu kama hivyo. Aina ambayo ya michezo tunaifanyaga katika Ukwakata Day huwa tunashirikishana katika kuvuta kamba, kutunga sindano kwenye uzi kwenye sindano, kuna kukimbia mita 100, kukimbia na magunia pamoja na mpira wa miguu, wakina mama kwa akina mama na wakati mwingine wakina baba kwa akina baba. Yote haya ni katika kutengeneza ushirikiano, umoja na upendo baina yetu. Tulifikiria wazo la kuanzisha UKWAKATA parokiani kwetu kwa maana moja tu, yote ni katika sifa na utukufu wa Mungu. Tuliona tuanzishe kitu hiki kwa ajili ya kutujenga sisi kama wana UKWAKATA, tuwe wamoja, tuwe na upendo, tujuane na ikiwezekana tuwe tunasaidiana katika shida moja au nyingine. Sasa wiki ya UKWAKATA imebeba mambo hayo, lakini kwa mwaka huu kutokana na parokia yetu kuwa na kombe la Mtakatifu Clara, tumepunguza kipengele cha michezo. Kwa hiyo mwaka huu hatutakuwa na michezo kama ambavyo tumezoea. Zaidi sana mwaka huu kutakuwa na mambo yafuatayo. Siku ya Alhamis tutakuwa na maabudio na UKWAKATA parokia wataongoza maabudio hayo. Siku ya Ijumaa tutafanya matendo ya upendo au matendo ya huruma. Kwa hiyo tutawasaidia wenzetu ambao wana changamoto mbalimbali kwa kile ambacho tutakaojaliwa. Jumamosi tutakuwa na siku ya semina, mafungo na maungamo. Na Jumapili ndio itakuwa kilele ambayo itakuwa siku ya UKWAKATA Day ambapo tutahudumia misa zote mbili, misa ya kwanza UKWAKATA na misa ya pili. Na mara baada ya kumaliza misa hiyo, basi tutakuwa na muda wa kupumzika na jioni tutakuwa na hafla ambayo itahusisha mababa na hata watawa na wageni waalikwa kutoka sehemu mbalimbali ndani na nje ya parokia. Zaidi tu kwamba kulingana na udogo wetu hatutaweza kufanya mambo makubwa, lakini tunategemea kulingana na waamini wenzetu na wadau wengine wa kwaya, basi mtatushika mkono pale ambapo tutakuwa sisi hatuwezi, ili zaidi tu tufanye vizuri. Lengo letu ni kwamba tufanye vizuri ili Mungu wetu basi atukuzwe na sisi tutakatifuzwe. Zaidi sana niwatakie tu maandalizi mema wanakwaya wenzangu wa UKWAKATA na kwaya zote. Na waamini wote ambao tumewaalika kwa kadi maalum, tunaomba basi tushiriki wote siku hizo ambazo tumezisema. Asanteni na Mungu atubariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.